Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa sana mama yetu Samia Suluhu Hassan sasa awaibukia wakuu wa mikoa, wilaya na wakurugenzi. Habari za muda na wakati huu, mtazamaji wa Elimo Media. Kabla sijakupa ukamili wa habari hii, tafadhali nikukumbushe kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Nchi yetu ya Tanzania hivi sasa inaongozwa na rais mwanamama Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, na hii ni baada ya Machi 17, 2021 kuondokewa na aliyekuwa rais wetu mpendwa wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Apumzike kwa amani. Baada ya Mama Samia Suluhu Hassan kushika nchi kama rais, tumeona ameanza na mabadiliko chanya, akiipanga serikali anayoamini yeye itafanya kazi sahihi kama apendavyo yeye. Tuliona alianza kwa kupangua baraza la mawaziri na kulipanga upya, kisha akaenda kwa makatibu wakuu na wakuu wa mashirika ambao aliwaapisha Aprili 6, 2021 Ikulu jijini Dar es Salaam. Unaambiwa kwa watendaji wote wa serikali, hasa wale wa nafasi za kuteuliwa, matumbo yalikuwa joto na moyo ukidunda juu juu, na hii ni kutokana na kwamba hawajui, hawakujua au kutambua kama huenda wakateuliwa tena au wakatolewa kabisa katika nafasi hizo. Na hili lina ukubwa wake zaidi, kwani aliyewateuaga sio Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, bali alikuwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hivyo wengi wanajiuliza, je, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ataniona na mimi au atanitumbua? Hivi sasa hofu kubwa imehamia kwa wakuu wa mikoa, wilaya na wakurugenzi. Unaambiwa hawanywi maji yakawashuka, matumbo joto tu. Na hii ni baada ya Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kutangaza kuwa sasa muda sio mrefu anahamia kufanya mabadiliko au uteuzi kwa nafasi hizo za wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alibainisha hayo Aprili 6 alipokuwa akiwaapisha makatibu wakuu. Msikilize hapa kidogo.
Jengine kwenye TAMISEMI ni mapato na matumizi. Mheshimiwa Makamu wa Rais amelisema vizuri sana. Naomba TAMISEMI mkakusanye mapato na matumizi yafanywe kufuatana na sheria na kanuni. Nimemleta mwanamama madhubuti, nimempa katibu mkuu mzuri na wasaidizi. Ni imani yangu kwamba kazi itafanywa. Lakini najua TAMISEMI ni pamoja na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, na hiyo kazi itafuata hivi karibuni ili safu itimie na kazi iende ikafanywe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawashukuru.
Mtazamaji wangu, kwa kauli hii iko wazi kuwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi matumbo yapo joto, hofu ikiwa kubwa, huku wakimwomba Mungu sana wapatiwe tena nafasi, kwani iko wazi kabisa hakuna asiyependa cheo, na pia nafasi hizo ni ajira kwao, japo ni utumishi wa umma, lakini wanapata kipato kupitia kazi hizo. Sasa we mtazamaji wangu, niambie, nani ungetamani ateuliwe nafasi fulani na wapi? Tuachie komenti yako hapo chini na sisi tutaisoma, huku tukisubiria maamuzi ya uteuzi wa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.